Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko kwenye mtandao nikihubiri watu wananifuata. Mtandao wangu unaitwa Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Nikihubiri watu wanafuatilia mafundisho ya kina mama mengi, makongomano ya kina mama wengi wanafuata namna ya kujenga ndoa, mafundisho wa vijana, fundisha wadada, fundisha wakaka, vyote vinakuwaka mtandaoni. Nikipata kanisa naambia tuhubirie wa vijana, tuhubirie wa mama, mafundisho wa baba tu, tunawachokonona wa baba, tunawasha peupe. Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Hakuna kuogopana. Kama ni wamama tunawashambua kama vile wanashambuaka maharage. Mama anatoka mule ameshambuka.
Wachokonoe leo. Eh.
Kama atashindwa kwenda kujenga ashindwe mwenyewe. Lakini tumesema ukweli.
Leo chambua leo wako wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Sasa hapo nilikuwa na watu wakifungua kinywa. Hapa tunatembea na maneno ya Mungu.
Yes.
Na hiyo maneno na ujumbe unachangana pamoja. Tunasoma neno la Mungu la kusema sasa lituingize kwenye somo letu, kutubu, kumtumikia Mungu, kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu, kumtolea Mungu na kumtumikia Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Tunaanza neno kutubu kwenye kitabu tuliachia katika kitabu cha Luka 16, tukasoma mstari wa 19. Sasa tuende tusome mstari wa 21. Tuanzie pale.
Luka 16:21. Biblia inasema, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Unasemaje? Ndiyo, Lazaro alikuwa akitamani.
Hata mbwa wakaja wakamrambaramba vidonda vyake.
Hata mbwa akaja akaramba vidonda vya ule masikini.
Ikawa yule maskini alikufa,
Kama masikini alipokufa,
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim.
malaika akaja akamchukua akampeleka mpaka kifuani mwa Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Tajiri naye akafa akazikwa
Basi kule kuzimu
kule kuzimu.
aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali.
Kule kuzimu alipokuwa katika mateso. Kuzimu hakuna raha. Mpe mwenzako mkono mwambie kuzimu hakuna raha.
Kuzimu hakuna raha jamani.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Alipoyainua macho yake
Akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
akamwona kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole,
Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achovye chini ya kidole chake,
chake majini, auburudishe ulimi wangu,
ndiyo aburudishe ulimi wangu,
kwa sababu nimeteswa katika moto huu.
huu moto nimeteswa."
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako,
Mungu atusamehe. Mungu akamwambia, wewe ulipokea mambo mema, wewe tajiri katika maisha yako.
na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yumo hapa anafarijiwa na wewe.
Na Lazaro alipata mabaya, akapata matatizo, lakini yeye akailinda imani.
Na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa.
Nilikwambia sisi vita ya makanisa viliingiaka kwetu, watu kupambana na wachungaji, washirika kugawanyika. Sisi hatukuingia walokole, hatukuwa ngambo ya mtu yoyote. Sisi tulisimama kulibeba kanisa. Amen. Tuliliombea, tulilala njaa, tulilala milima, na Mungu akaja akatengeneza, akaunganisha tena. Hiyo ndio kazi ya watu wanaomuomba Mungu.
Amen.
Mtu anayemuomba Mungu si mtu wa kusema sema, yaani mtu wa kuomba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende somo.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa,
Kati yetu na nyinyi kuko shimo.
ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze,
Hao watakaokuja wasije kwetu, Na sisi tuende kwenu kuwasaidia.
Wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Akasema sasa ninajua mimi nilipotea njia. Mungu atusamehe sana. Lakini nyumbani kwetu huko duniani nina wandugu zangu watano. Tuma Lazaro aende akawashuhudie wasije wakanikuta mahali hapa pa mateso.
Mateso.
Ana wandugu wangapi?
Watano.
Anamwambia Ibrahimu nini?
Ibrahimu akasema,
Acha tu, tungali tunabebana na hapo.
amina.
Ana wandugu wangapi?
Watano.
Anaambia Ibrahimu nini? Tunaona kama hamko hamsikii vizuri. Unikope masikio yako kwa dakika mbili tu.
Anamwambia akawashuhudie,
Anamwambia Ibrahimu hivi, utume Lazaro afufuke aende wapi duniani?
akawashuhudie.
Kwa nyumba ya baba yake. Kwa sababu mimi niko kwenye mateso hapa, wandugu zangu wangali na muda wa kufanya nini? Wa kutubu. Hivi mnanielewa ninachokiongea?
Ndiyo,
Mimi napendaka niongee mtu aelewe ninachokisema. Kama utaendaka jiana ukaungue na kichwa na miguu na midomo, bora ulisikie.
ndiyo, shauri yako. Amina.
Juu ungali na muda wa kubadilisha maisha. Ungali na muda wa kubadilisha maisha yako.
Amen.
Ukishafariki hamna tena msamaha. Hata mnaonaka wale wenzetu wanasema tuombee wafu, hamna vya kuombea tena wafu. Ukifa mambo kwisha. Wakasema nina wandugu zangu watano wako kwenye dhambi na hapa nipo ninateswa. Sitaki nao wateswe nami nateswa. Lakini vile wangali duniani, wangali na uamuzi wa kutubu dhambi zao. Hivi mnanielewa?
Ndiyo,
Wende washuhudie, waambie hivi, muache dhambi. Akawaambia, Ibrahim akamwambia hivi, Lazaro hawezi enda duniani. Duniani kuna manabii, duniani kuna Musa. Hivi mnanielewa?
ndiyo.
Wawasikilize hao. Ndio maana mimi nikikuonya uvimbe nasema, kwa sababu atakuulizaka kuzimu. Ulisikiaka? Kwa nini kubadilika? Malizia.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Ibrahimu akasema wanao Musa wawasikilize wao.
Akasema, la baba, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu
Akasema nini? Baba. Akiwaendea mtu aliyetoka kwa wafu watatubu.
watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii
Akamwambia hivi, hawatashawishika
hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
hata mtu afufuke wa roho ngumu na ngumu tu.
Amina.
Mungu atuhurumie. Anayekuhubiria na mimi nakwambia naishi tumbo yangu iko wazi. Nikakwambia pumzi yangu inapitaka hapa kwenye ndondo. Ndio ninasimama mbele yako. Sijui mwingine mfu gani unasubiria afufuke aje kuambia uache dhambi. Mimi sijui.
Amina.
Mtu anaishi tumbo yangu iko wazi na niko napenda tukimaliza ibada hii mama msitoke, nitawaonyesha donda. Mnaliona pale lakini mlione live. Tukimaliza tu ibada ya kwanza ninaacha tumbo wazi muone. Juu hatujapanga mkutano wa kina mama. Tunabaki muone hii donda nilio nao. Kidonda chenye niko naongelelea hapo mwiba nilio nao. Wewe mzima una mikono miwili kuimba tu, kutumikia, kutoa tu, kupiga tu deki hapo ni maneno. Wewe ni mzima. Anayekuhubiria mbele yako namuona, unaona tu ni kawaida. Lakini niko nakuambia hivi, Mungu aliniambia hivi, kama hautaenda unashuhudia, ulionyee kanisa. Aliniambia lionye. Tena niambia nisibembeleze. Tunaelewana? Akaniambia roho yako naibeba hivi.
Amina.
Hivi akaniambia, akaniuliza kwanza swali. Wewe unajua dunia mnaishi wapi, mnaishije? Akaniuliza unajua pumzi ya mwanadamu inaishi wapi? Nikasema sijui. Akaniambia pumzi ya mwanadamu inaishi tumboni. Nikasema eh. Akaniambia mbona wewe tumbo yako iko wazi? Nikasema na mimi sijui. Akaniambia sasa wewe unaishije? Akaniambia hivi, Unaishi roho yako naibeba hivi, mimi ndo nakuweka. Siku nakataa kufanya kazi yangu naweka chini. Akaniambia usijidanganye kama unaishi. Mimi ndo nakutembeza. Mnanielewa? Akaniambia sasa, akaniambia wanadamu wakikuona namna ulivyo, wanaweza wakakuabudu. Lakini napenda wanadamu wanakuona kama mtu kawaida tu. Na kweli nilihubiri Kigoma kanisa moja, sasa sahau. Kanisa moja Kigoma, niko kulikuwa karibu, haiko karibu na mji. Niko mbaki na mama ninahubiri namaliza ninakaa. Mama mmoja alisimama katikati wa wamama kama vile tu mgonjwa wa akili. Akakuta analalamika, "Ya! Tumuguse! Tumuguse!" Akagusa nguo yangu, akanikumbatia. Kaanza kufanya, "Wewe mama mniguse nini?" Kumbe yeye yuko rohoni. Akatoka akakuta naenda, kaenda tena kakaa. Akakuta nasema, "Nimeshapona. Nilikuwa damu ilikuwa inatoka miaka 10 na kitu hivi. Damu ilikuwa inatoka. Imeisha kauka." Na mimi nikakuwa na mshangao. Kasema mama yuko je? Huyu mama ameona nini? Ndio nikakumbuka nasema, Mungu aliniambiaka anakuwaka ndani yangu. Huyu mama anasema bamguse na ananigusa napona. Kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kukushauria kitu kikubwa. Kujua uache dhambi, utembee na Mungu. Banaambia walio kuzima seme na ndugu zangu watano. Wanaume nawaambiaka hivi, mkiacha dhambi, nikawaambia mtaenda wapi? Mbinguni. Mwe mkiacha dhambi kwenda kwa waganga wa kienyeji, mwache uongo. Juu wanaume nao washaka kuwa waongo. Wanaume kuongo. Washavaa uongo.
Chambua tu mama.
21 mstari wake wa 8. Nikwambie siri, Mungu aliniambia kaniambie waongo hawataenda.
Kitabu gani?
Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8.
Ndiyo.
Biblia inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao
Inasema nini? Bali waoga na wasioamini na wanaochukiza na wauaji na wazinzi na wachawi na wanaoabudu sanamu na waongo wote. Mpe mwenzao, mpe mwenzako mkono, mwambie na waongo wote
na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
sehemu yao ni wapi? Mnanielewa?
Hii ndiyo mauti ya pili.
Unazidi uongo. Baba na mimi nishakuwa mambea. Habari unaibeba. Baba ndio Mungu anategemea. Niliwaambia
Mtu.
mtu akinitumikia. Amen.
Amen.
Nikamwambia tena mtu ni mtu wa maana. Mtu Mungu anamthamini. Ukisoma Mithali 6. Soma baba 6:32.
Kitabu Mithali 6
Mithali 32 inasema nini? Biblia inasema nini? Mwingine anapata uliweka Biblia hapo. Jana nilikutafuta ulikaa nyumbani. Unakuwa tayari unashirikiana na mwenzako. Alienda ikala nyumbani na kuambia wewe ndio kae nyuma. Nilikuwa nakuangalia hapo sikukuona. Twende. Inasema je?
Mithali 6:32.
32.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Soma.
Biblia inasema,
Inasema nini?
mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Sema vizuri. Juni wewe ndio maana unasoma polepole.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Mtu anayezini na mwanamke. Hao watu hawajasikia vizuri. Wale watu wote mtu asimame.
Narudia tena.
Yote anajua kama yeye ni mtu asimame. Mtu mwenyewe anajua kama mimi ni mtu asimame.
Mtu simama mtu.
Hapana wanawake, wewe hauko mtu.
Wewe mwanamke ni mtu.
Hapana mwanamke.
Mazee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma ile verse.
Biblia inasema katika Mithali 6:32, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Tunasikia washagawa mtu na mwanamke. Mtu azinie na mwanamke. Huyo mtu hana akili kabisa. Hata wewe ni mnene. Kama umezini baba, wewe unaona hauna akili kabisa. Twende.
Jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Maanake unapozini na mwanamke umefanya jambo la kuangamiza ile utu yenye Mungu alikuweka. Juu Mungu alisema nitamuumba mtu kwa mfano wangu. Sasa mwanaume ana utu wa Mungu, ana akili ya kimungu. Anapofanya dhambi ya uzinzi, amevunja amri ya Mungu, anakuwa hana akili. Mnanielewa? Ndio maana pambana, upigane na dhambi ya uzinzi uishinde. Kama hujaoa unawaka tamaa, oa. Hauna hela, leta mwanamke ambaye mchungaji hatuna hela, nibarikie hivyo hivyo. Hata nitakuja kuoa nyuma.
Amina.
Dhambi ya uzinzi na kurudisha nyuma. Baki Mungu aliweka mwanaume kitu kingine hamkielewaki nini? Soma.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima,
Batakuvunjia heshima barabarani.
wala fedheha.
Fulani wamemkuta kwa mke wa watu, mpige. Katibu ule mnamuona kanisani anasema sema. Ule mwanaume unamuona yule baba alikuwa anacheza cheza na kasuta anafanya hivi. Ule ulimuona kile siku yeye wamemkuta na mke wa watu, wanakuvunjia heshima. Mungu atusamehe sana. Hii dhambi ya uzinzi inatuma nyinyi wanaume mnavunjiwa heshima. Ndio maana mchungaji alisema hivi, nendeni mmuone askofu mtubu. Kama ulizini tubu itoke kwenye kitabu cha hukumu. Mungu akuone tena.
Amen.
Achia pale babangu, achia pale, ni virefu. Amen. Tunaelewana? Hivi mnanielewa? Wewe mtu umeingia leo utazini tena kweli? Baba wananyamaza kimya. Najua mshakuwa wazinzi sana. Najua dhambi ya kwanza mdunia yenyewe inavuma ni uzinzi. Bandugu, mwache niongee kitu. Mimi naongea na nyinyi, siongee na nyinyi tu. Niko naongea na mtandao. Wengine wananifuata. Niko na watu wengi. Niwaambie hivi. Mwanaume wa sasa hawana dhambi zingine. Hata kwenye baba yangu nisamee, hata wachungaji wengi. Hii dhambi ya uzinzi imevamia kanisa. Hii dhambi imevamia kanisa. Lakini tuitoke je? Na naye anza kusema ni mwanaume. Mwanaume ndio anaanza. Aone tu mwanamke anapita, mama fulani, hey, unapendeza. Yeye ndio anaanza. Lakini wanawake nao washakaramuka masiku washaka kuwa kama nani wame wanaanza anza. Mama fulani, hey, masiku hauonekani.
Chambua.
Sionekani kwa nini? Ndaonekana kwako na kujua. Tuna najua mwanamke ananitafuta, sionekani je?
Sema.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia wanawake wanaanza tongoza. Na Biblia inakataa mwanamke kutongoza. Mungu atusamehe. Amen. Tunatoka kwenye dhambi ya kutubu. Tunaenda ya kutumikia Mungu. Amen. Kumtumikia Mungu wako.
Amen.
Amekutoa wapi? Na leo uko wapi? Tuangalie wenzetu wenyewe walitumika. Tuangalie Matendo ya Mitume 6:16 mstari wake wa 24. Tuanzie 23.
Matendo ya Mitume 16
23. Biblia inasema hivi.
16:23, Biblia inasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu na
Ilipokuwa walichukua Paulo na Sila, wakapigwa viboko, wakatandikwa, wakachukuliwa, wakafungiwa mchumba cha ndani. Ilipokuwa siku ya manane, usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Paulo na Sila wakaanza kufanya nini?
wakaanza kuomba
Na kufanya nini?
wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu,
Wakaanza kuimba, wakaanza kuomba,
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
wakisikiliza. Achia kwanza pale.
Amen.
Paulo akaanza kuimba Amen.
Amen.
Namba 1 mu maisha yangu ni Yesu we, ni Yesu. Namba 1 mu maisha yangu ni Yesu, ni Yesu. Nikitembea barabarani, atembea na mimi Yesu. Nikilala kitandani, alala na mimi Yesu. Siku ndaenda kaburini, watakaponizika wote watarudi.
Yesu.
Tabaki mimi na wale wafu. Yesu atabaki na mimi, ataniambia hivi, usiogope hawa wafu, niko hapa mwanangu. Siku ya parapanda nitakufufua pamoja na wengine. Namba 1 ni Yesu wangu, ni Yesu wangu, ni Yesu. Namba 1 maisha yako ni nani?
Ni Yesu.
Mume wako asikudanganye. Nilikwambia sikiliza sauti ya Mungu, usisikize sauti ya mwanadamu. Tunaelewana?
Amen.
Unapojitoa kumtumikia Mungu, usiegamie mtu, usitazame, tazama Yesu. Nikwambie kitu, mimi nawazaka maisha yangu, nawazaka hivi mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Siku nitafariki, watu wananipenda na mume wangu, hata mke wangu analia, hey Mungu, nikishanyooka tu na maiti yangu anaanza ogopa.
Ndio.
Mtoto wangu anaanza rudi nyuma. Msisogelee watoto, huyo ni mufu. Wakati nilikuwa mzima walikuwa wananikimbia. Wananibeba kule makaburini. Kule makaburini ni mapepo na mizimu na shetani. Wanachimba ile nini?
Kaburi.
Ile kaburi ile shimo. Wanachukua wananiingiza mule. Watakaponiingiza kila mtu anageuza mgongo. Mfuni mtupe udongo hiyo. Hakuna kuniogopa, mtamtobola macho wala mtamuingiza nani? Wanaanza tupa tu udongo. Wote wanaanza sema mmemaliza tuondoke twende. Wanaanza kuondoka wanaenda. Nimebaki na nani?
Na kaburi.
Wa namba 1 mu maisha yako ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Sikiliza Yesu anaongea nini na wewe. Usio unaanza unajiingiza ingiza mambo ya watu. Mimi makanisani kwetu kulikuwa fujo, nikaambia washirika, mnapojiingiza ingiza mambo ya maaskofu na machungaji na makatibu, siku wanakutanana kwenye baraza yao wanamaliza, huku mtakutanana wapi nyinyi?
Amina.
Siku wanakutana kwenye baraza yao wanayamaliza. Sasa nyinyi mlisema sema, mtamalizia ninyi wapi?
Amina.
Hivi mnanielewa? Ninyi hamjawahi ona mafujo za makanisa. Sisi huko tumeyaishi mengi. Mungu atusaidie. Watu wakanisikia ninachokiongea. Na kila siku mimi nikienda naongelea hili jambo. Usiwe unajiingiza vitu vya mchungaji na askofu wake. Usijiingize vitu vya katibu na mchungaji. Na unaanza kuwateta, utakuwa wapi?
Amina.
Watakutanana kwenye kikao, hey aishi haya. Wanaume wanakuwa na roho nzuri. Roho kama ya malaika. Wanasameheana mbili, yaishi. Lakini wewe mwanamke ungali na kinyongo na katibu mzuri alimsema mume wako. Yao huko yaisha isha wanaenda mbinguni na miguu. Wao wanasema kakaanza mtesa mume wangu, kanaanza muongelea mubaya, baisha jishia, mwisho kwa vizuri.
Amina mama.
Hivi mko mnanisikia? Hili ni neno mliingize kichwani mwenu. Amen.
Amen.
Usiingie mambo usiyoyajua wewe. Unajipeleka peleka kama vile imbwa inaenda ramba vidonda vya Lazaro. Acha kujipeleka peleka. Kaa namna Mungu anakuita. Angalia maisha yako. Jua waza kwanza nikifariki ndaenda wapi? Hiyo tu. Hao watu wanaonidanganya watakuwa na mimi kaburini. Hata mnakufa wawili, watatu siku moja, hamtakuwa pamoja. Kila mtu kivyake. Wanakuzika hapo, hautaona tena mwenzako. Urafiki ulikuwa duniani. Huo unawaza siku utaenda kaburini utakuta wanani? Mapepo na mizimu. Tena iko mapepo kama wao kuokoka, kama hujaokoka na kama ulikuwa mwenye dhambi kanisani, utapata pigo, utapigwa vichapo kumatako, miguu, kichwa. Kama uliokoka juu juu, hakuna mwenye atapigwa sana kama mtu mwenye alijua mambo ya Mungu. Luka 12 mstari wake wa 47. Hakuna mtu atapigwa, hakuna mtu mwenye atapata shida sana mu watu isipokuwa mtu mwenye aliingia kanisani.
Luka 12.
Akawa na njia mbili. Huyu atapata shida sana maisha yake. 47 12.
Luka 12 mstari wa 47, Biblia inasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake,
Inasema nini? Aliyejua kutumikia Mungu, akashindwa kujiweka tayari kutumika, atapigwa sana kumatako, miguu, midole, patani na kilo ananyonga hivi, tapigwa sana.
atapigwa sana.
Ulijua kuimba kwa kati, wenzako wanaimba unakuwa naangalia tu. Niliona kaka anacheza nikaona ni mwimbaji, kumbe tu ni mchezaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema huyu akiingiza kwenye basi mpaka ataimba mpaka meno saruka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Unajua kuna mtu anacheza mpaka unabarikiwa. Aliyejua mapenzi ya Mungu akashindwa kujiweka tayari kuyafanya, atafanyaje?
Atapigwa sana.
Sana. Wewe uliyejua mapenzi ya Mungu, Mungu wangu, utatandikwa.
Hataki kuimba.
Nakwambia kama ukijua kumtumikia Mungu unaenda mbinguni.
Amina.
Kama utatumika utatandikwa, utapigwa na moto wanatupa.
Tapigwa.
Hauna mafaa. Ulijua kama hiki kiti hakitaki kukaa hapa. Nishaona dada hapa tulikuja naye.
Ndio.
Alishaona pale hili ua lilianguka hapa.
Ndio.
Akaliangalia akakimbia, akasema huyu nani shemasi kwao huyu. Akakimbia akakutana nitengeneze. Alijua hili ua limegeuka.
Amina.
Unaijua mapenzi ya Mungu, usijiweke tayari kuyafanya. Utapigwa sana. Tandikwa. Toboa na nywele, toboa na macho.
Tandikwa.
Kome. Unajua kuimba na wingi sana, utaniamini. Mungu atuhurumie. Natakia kuambia mwenzako alikuwa anakuja kanisani mpaka wanasukuma apate kanisa, wewe mzima ulikuwa wapi? Mimi nakwambia nikipanda gari ikitikisika kidonda kinauma. Pikipiki ikitikisika kidonda kinauma. Natembea niko hivi. Na mnajua hii mabasi ya kutembea siku tatu siku mbili kwenye basi. Lakini nataka nashikilia, naambia Mungu mbona maumivu, naambia kaza roho, fundisha watu. Kisha wewe mzima mwenye akili timamu unajikalisha tu, baseme simama tuombe, unasimama, tutoke, unatoka. Hauna kazi kanisani. Wewe utakuwa mtu gani? Baba malizia hiyo verse. Tambiana mpaka kieleweke. Kama ni kurudi tutarudi mpaka tunarudi mpaka kieleweke.
Na yule asiyeyajua naye afanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo.
Na yule asiyejua, ule mpagani hakujua kumtumikia Mungu, atapigwa. Hivi ni neno linaingia. Hivi walitangaza tutoe tutoe, na unajua kutoa, haukutoa, utapigwa kwa sababu haukutoa.
Luka 12.
Aliye kule nje asikia yake yeye ya kutoa hajaokokaka, watamtandika tu kidogo. Hawatamwacha jua ukusikia, lakini atapigwa tu, atamwambia nilikutuma duniani wewe ndio kaokoke kwa ubiri watu. Baba mimi siku anana alikwambia siokoke. Pigwa nenda motoni.
Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitakuwa vingi.
Aliyepewa vingi watadai vingi, walikwambia hivi uimbe. Kisha wakakwambia wewe unahubiri, wakakwambia ufyagie na kanisa, wakakwambia wewe shemasi, wakakwambia wewe unamlisha mchungaji, asubuhi unapeleka chakula. Vyote wanakwambia hivi, tulikutuma duniani utafanya hivi. Ulifanya? Hapana, niliimba tu.
Chapwa sana.
Tandikwa.
Amen. Mungu atusaidie.
Mama mchungaji nakwambia simama mtumikie Mungu huko nasikia. Watakutandika.
Amen.
Hawatasema juu ulienda wakafanya operation. Mungu haiko pale. Mungu iko tu kile alikupatia duniani. Ulikifanya?
Sawa sawa.
Hapana, mimi niliimba tu. Nilikwambia wewe ndio uimbe, ndio uchochee karama, ukawe na mchungaji.
Kwa ukuimba ukakaa,
Hapana, nilishia tu. Nani alikwambia usichochee uwe mchungaji uongoze kanisa?
pigwa sana.
Mimi niliona walikuwa wananisema sema. Wewe ndio wa kwanza kusema Yesu alisemwa. Saliendelee.
Aliendelea
Basi piga tupa motoni. Baba mnanilunguza mimi na watu wataenda motoni hawana dhambi lakini hawakutumika.
pigwa. Ndio,
Wataenda motoni hawana dhambi, walitoa lakini hawakutumika.
ndio.
Mwambie mwenzako chochea karama iliyo ndani yako.
Chochea karama iliyo ndani yako, chochea.
Sasa ujumbe Mungu akaniambia wewe ndio waambie kanisa hivi. Wewe ndio waambie kanisa. Akasema hivi, kanisani nitahukumu tena Nikasema kwa nini? Akasema hivi, mnapozaliwa nachukuaka karama zote naweka ndani yenu. Nachukua ingine nafichika huko. Hii ingine kama ni ya kuimba, kama ni ya kutoa, kuingia na kutoka, natoa tu. Na mnakuwa mnaona ile tu. Sasa mimi niliyoweka hii yenu ifichika. Kama hamtaomba uifikirie toke huku ifunguke, nitakuhukumu kwa sababu ya hii karama yenyewe haukuifanyie kazi ili itumike. Nikasema mtu atajuaje? Aseme ndawahukumu tu. Natumaka karama ndogo ndogo, unaweza kuwa mtoto, unakuwa mkubwa, unakuwa unaingia. Lakini kuna ingine inabidi uchochee hii karama itoke nje ifunguke. Ndio akanipa mfano. Hao watu wanaokuwa wachungaji, wamoja walianzia uimbaji. Uimbaji akaendelea vizuri. Mara tunakuweka kwa shemasi, shemasi shemasi. Mara tunakufanya evangelist. Kuwa hivyo kuwa hivyo. Unakuwa katibu, kwenda hivyo kwenda hivyo. Au tunamuona tunampa aangalie hivi tawi. Endelea kulinda tawi, anakuwa mchungaji. Endelea kulinda tawi, anakuwa mchungaji kiongozi. Tunaona ndio mnaingia. Sasa Mungu alikupangia vile vitu, ufikie vile viwango. Kama hutafikia mbingu hauendi. Sijui kama mnanielewa. Hiyo neno akapita. Ujumbe wa pili akaniambia hivi, wewe waambie watu makanisani wasio watu wa kuegamiana. Watu wa mama njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo niko nakwambia ujumbe kwa sababu ushuhuda nikwambia ndio usema usisogea hapa. Ushuhuda ndio usema tukirudi. Akaniambia hivi, kanisani watu wanaishi kwa kuegemeana. Hivi hapa, hivi wewe usimame vizuri. Mimi ndio nikuegamie. Tunaona wewe sasa utoke uende hivi. Tunaona nenda tu nenda. Wewe huwa unatembea. Si mimi niko nakufuata. Juu ninakuegamia, sina msimamo. Maana yake akienda hivi na mimi ndio namfuata, juu ninamuegamia. Akaniambia ambia kanisa, nenda sasa kae. Uambie kanisa litoke mwa hiyo mambo. Mtu asimame kama yeye. Akaniambia nakupa mfano wa hiki kitu kwa sababu mchungaji akitenga mtu kanisani, si mimi nakuegamia. Wewe ukifanya kosa, mimi sitaona kosa lako. Baki kusimamisha fulani, tunamsimamisha kwanza huduma. Mimi nasema wamekuonea. Ukienda na mimi nakufuata. Ndio nakutanaka kanisani, kuna watu wa hawa, kuna watu wa huyu. Hivi ameoneka hivi kitu?
Ipo.
Na hiyo kitu ni dhambi. Usio watu wa hivi. Niliwaambia juzi Mungu alisema watu kugawa kanisa.
Simama wewe.
Ombe, iombee kanisa usiligawe. Sasa hapo kuna verse akanipa. Kitabu cha Yeremia 17 mstari wake wa 5. Hii aya yaandike, hii ni unabii niko nakupa, Mungu alinipatiaka. Utembee na ujue, na ndio akaniambia nitakufundisha ujue kusoma, ubebe maneno haya. Na ndio ilitumaka najua 17 mstari wa 7.
Yeremia 17.
Mstari wake wa 5.
17 mstari wa 5, Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Inasema nini? Bwana anasema hivi. Amelaaniwa mtu anayemtegemea nani? Mwanadamu. Usimtegemee mtu hata tukitoka kanisani kwa ndugu yako usimtegemee hata na mali. Tafuta vyako. Alaaniwe mtu anayemtegemea mwanadamu.
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Unamfanya mwanadamu kuwa kinga lako. Moyoni mwako umemwacha nani?
Bwana
Bwana. Hata wewe ndugu ana mali, usimtegemee. Mwambie Mungu aliyempa huyo nipe na mimi.
ndiyo
Twende sasa chini, nasemaje?
maana atakuwa kama fukara nyikani,
Huyo mtu atakuwa kama fukara anayemtegemea mwanadamu.
hataona yatakapotokea mema,
Hautaona mema atakayotokea bila mtumainia mwanadamu.
bali atakaa jangwani palipo na ukame,
Utakaa jangwani kwenye ukame.
katika nchi ya chumvi,
Hautabarikiwa katika nchi ya ukame.
katika nchi ya chumvi
Katika nchi ya chumvi, chumvi kimwangika hapo hapo nje kwenye majani panakauka.
isiyokaliwa na watu.
Sio kaliwa na watu.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
Amebarikiwa. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana.
anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Shangilia Yesu, piga mikono. Wewe uko mtu gani wa Watu mafuta. Mtu anafanya dhambi kosi kumuonya, unamwegamia kama nani? Wewe ndio kusaidia, acha kuegamia.
Amen.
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 Aha, endelea.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji,
Anayemtegemea Bwana atakuwa kama mti umepandwa kwenye maji,
uenezao mizizi yake karibu na mto.
mizizi ya ile mti inaenea katika mto.
Hautaona hofu wakati wa hali ujapo,
Huo mti hautaona hofu, hautaona hofu katika shida yoyote.
bali jani lake litakuwa bichi, wala halitahangaika mwaka wa uchache wa mvua,
Huo mti hautakauka, utakuwa mzuri. Siku ya majaribu, hata mwaka wa majaribu hauhangaiki kwa sababu uko ndani ya Yesu.
wala hautaacha kuzaa matunda.
Hautaacha kuimba juu watu wanafarakana. Hautaacha kutoa juu mchungaji hakujui kanisani. Mimi naambiaka watu hivi, mtu anasema hiyo kanisa walijui, watakujua walikuita.
Moyo
Watakujua walikufia msalabani. Hiyo kanisa waangalia nake, watakuangalia ni Yesu akuangalie.
Asema,
Hiyo kanisa sitaenda sali pale kwa sababu hawajui kuangalia mtu. Mtu hata kaugua wamuoni, watakuona wanakujua.
sema mama.
Anayekuona ni Mungu.
Amina.
Uliyemwamini ni Mungu. Ingia kanisa na kutoka.
Amen.
Amen. Huyo ni ujumbe, akaniambia hivyo. Ujumbe ingine ya pili. Akaniambia niambie watu vyeo. Vyeo mnavielewa?
Leo
Wala madaraka, si ndio? Haitafikisha watu mbinguni.
mbinguni umewi.
Ingiza kichwani haya ujumbe nilikuwa nakupa. Jua wewe umeyapata. Ni kuna muda nayaachaka naingia kwenye ushuhuda na neno. Lakini nimeona niyaseme katika kumtumikia Mungu. Juu nimeandika kwenye karatasi, nimeandika Mungu ananiambia ukifika makanisani ukiruhusiwa kusema, ukisikia huru kuvisema unavisema. Kuna ingine naingia hapa pale Mungu ananiambia usiseme. Hapa kuna kuongea. Mungu akiona hao watu si wake ananiambia a waache hao. Wewe shuhudia na utoke. Na shuhudia tu. Uliza ule aliniambia mbona kuna vitu kuna sema hapa hujasema makanisa mengine. Nikasema hii kanisa imekubaliwa.
Amina.
Kwa sababu kuna zingine makanisa ukianza sema ujumbe wanaanza nuna, wanaanza vimba, wanaanza vimbana. Mungu anaona wanaanza vimbana waache. Sasa watu hata mtaacha hizo dhambi, msikilize unabii. Unapoona ukaja leo, hautabadilika leo, lakini miaka inakuja unabadilika. Akaniambia niambie watu hivi vyeo havitanifikisha mbinguni. Akaniambia niambie watu hivi makanisani, msiwe mnategemea vyeo.
Amina.
Akaniambia muwaambie watumishi na washirika na wote wakiingia kanisani wasio wanasema mimi sina cheo Mungu, wao wanategemea Mungu.
Wamtegemee Mungu. Amina.
Akaniambia ndakupa mfano.
Ndio.
Akanipa mfano, nikaona wanaleta watu wawili, wanaweka mmoja hapa, wanaleta mwingine wanaweka hapa. Hapo wanakaa kwenye kikao cha nini? Cha baraza ya kuchagua watumishi.
Viongozi
Waongeze watumishi.
watu
Wakasema hivi, ewa mimi naona huyu ndo anastahili, tumuombee. Wengine wakasema tuweke huyu. Wale waliosema waweke huyu wakashinda, wakaweka huyu. Sauti kaniambia, Mama Rachel, unaona macho ya mwanadamu, huyu walioacha huyu ndio alikuwa anastahili mbele yangu mimi Mungu, macho ya kimungu. Huyu aliyeachwa ndio alikuwa anastahili, lakini wanaweka huyu.
huyu
Sawa, wanamweka kwa sababu hawana macho, hawajui. Akaniambia basi watu waambie huyu aliyeachwa asihame kanisa kwa sababu hawakumupa cheo.
nafasi.
Asiseme natoka, akae tu. Wende waambie makanisani. Mtu anakaa kanisani hana cheo, lakini akiwa mwenye haki, waambie mimi ninamjua.
Amina.
Akasema hivi, uulize kanisa, anayejulikana na kanisa na mchungaji na anayejulikana na Mungu wa wapi wa lazima?
Wa Mungu.
Anayejulikana na Mungu huyo ndio wa lazima. Lakini watu washapenda vyeo. Mimi niko mwa kanisa, wengine ndio wanawekwa mbele, mimi sina cheo. Cheo itakubeba wapi?
Mwambia hivi, tunakubadilisha, tunakutoa, tunaweka mwingine. Wamenitoa na kanisa sitasali na hamu. Maana yake wao ulikuwa unaabudu je? Haukuwa unaabudu kama uende mbinguni.
Amina.
Mnanielewa?
Ndio.
Mungu aturehemu sana. Mungu akasema msiwe hivyo. Mungu akasema msiwe hivyo.
Hivyo.
Tumeokoka, tunaenda mbinguni. Nikwambie kidogo ushuhuda wangu kidogo tena. Juu kesho tena ingine sasa nianzie tena pengine. Mungu aliniponya mimi. Kama vile unasikia wenzetu waliimba wakasema. Milango ya gereza kufunguka. Na watu wakatoka wakiwa salama. Na mimi hivyo hivyo. Aliyeniloga kwa sababu nilikuwa nimejulikana na Mungu, sikujulikana kanisani. Walichukua kitofu kia mtu aliyefariki wakaweka kwenye chakula, wakanipa, ndio chakula nilikulaka. Tumbo ikaanza nivimba. Tumbo ikaanza nivimba, tumbo ikaanza nivimba. Ikavimba ikawa nyekundu. Mungu atusaidie. Nikwambie kenye kinasaidia mtu, Mungu kukujua tu.
Amina.
Huyo mlozi kulifika muda wa kusema aniue. Akanitokea kabisa akaniambia leo nakuua. Hapo niko naona niko kwenye ndoto. Mtu kama anafariki anajuaka. Na kama utazinduka kwenye usingizi unajua kama hapa nimefariki, sitaonekana tena duniani. Nikamuona anatokea dirishani. Niko ninalala, naona ni mchana, kumbe niko kwenye usingizi. Akaniambia hivi, asemi unajionaka, leo nimekuja kukuua. Nimetuma kundi la kwanza ukalishinda. Natuma kundi la pili ukaua. Natuma kundi la tatu ukaua. Wewe ni nani? Sasa mimi najulikana na nani? Na Mungu. Akaniambia umenihangaisha. Leo na mimi nikuue tu. Akaniambia na mimi hivi nimetuma wengine wananiambia tumeshindwa. Kamtu kako kakali. Na vile waliniambia wewe ni mkali. Ninakuja nashika shingo yako hapa, ndashika hapa na hii mshipa. Hii mshipa ikatike. Tamka asubuhi wakute uko hivi na mlango wako unafungwa, hakuna kufunguliwa, watafungua na nyundo, wakukuta uko hivi tu. Utazikwa kesho. Wewe ndakuonesha kama niko nani. Anayeongea na mimi ni mama mkwe. Anayeongea na mimi hayanipa jiko, tulikuwa tunakula jiko moja. Maki tunapambana usiku, asubuhi tunachangia sahani.
Kweli.
Sikia hiyo imani. Kama mtu anajulikana na Mungu, kama mtu anajulikana na Mungu haujichanganyi.
Amina. Hey.
Mungu anasimama kwa upande wako.
Amina.
Sikia kumtumikia Mungu kuna raha gani? Ule mama akaanza sogelea, ule mama akaanza sogelea. Kapita dirisha lingine, akasogea mlangoni. Anambia leo unazikwa. Asubuhi wanakuzika. Mimi naona ni mchana, kumbe ni usiku, kumbe niko kwenye ndoto. Nisiporudi, nisiposhinda vita nitakufia kitandani. Mpe mwenzako mkono, unasinzia ama unasikia? Ama mmechoka tuachie hapa tuanze tena.
Bado.
Amen. Akasogelea. Aliposogelea nikaanza lia, nikaona kama dunia inanishia. Nikaona sina nguvu ya kumshinda. Anakuja vile vile mama mkwe, uso wake ananiambia mimi nilikuwa natuma kwanza wa kukuua, lakini nimeona nije live kwa sababu mimi nikiondoka naenda uwa mtu. Bakiniambia tumeshindwa, mimi nasimama niende niue mtu. Huyo mtu halalaki. Tikisa mwenzako mkono, mwambie sikiliza hii neno itakusaidia. Akasema nikisimama niende niue mtu, mimi ndio mkuu wa wachawi, mimi ndio nasimamia washirikina, na nikituma waue wanashindwa, wananiletea mimi general niende nimalize, wameshindwa. Na nimekuja leo utakufa. Katoto kahivi akaweza kanishinda mimi. Mpe mwenzako mkono, mwambie hauko mtoto ndani ya Yesu. Mwambie hiyo ilinzi yao wakufe wenyewe. Amen. Weka imani. Akasogelea, akasogelea. Alipoanza sogelea, Nikaanza lia. Nilipoanza lia, nikalia machozi, namuona nakuwa karibu. Ninalia, Roho ananiambia, nasikia kitu cha moyoni kinaniambia, wewe ni mwimbaji. Kwa nini unalia juu ya mchawi? Mwimbaji hawezi akalia juu ya mchawi. Ndio nilijua karama ya uimbaji na karama ya mtu inamponya wakati wa shida. Jana niliwasomea kitabu nikakwambia chochea karama iliyo ndani yako. Nilipokumbuka uimbaji, sitakudanganya, nilikuja mguu. Amen. Nikapiga magoti, nikaanguka chini, nikatega mikono juu, nikaambia Yesu, muda huu kumbuka uimbaji niliyokuimbia. Nilitamka hilo neno, malaika akatoka mbinguni, ana kitabu mkononi, anapiga nzizi, akaja na mawingu na mabawa, akafika dirishani akasimama. Aliposimama akanipa hivi, akaniambia kuna nini mwanangu? Nikasema mchawi. Niliposema mchawi, mchawi hayupo tena, wametupa kule. Hauwezi ukalinganisha ilizi yako na Mungu. Hauwezi ukalinganisha huo ushirikina wako na Yesu Kristo. Unajidanganya bure. Mimi waliloga, kama mtu kanatembea, wanapasua tumbo, kama mtu kanatembea, mtumbo kutoka nikakatika nikabutupa, kama mtu kanatembea. Tunaambia ushirikina una nguvu. Ushirikina hakuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Malaika ananiangalia, namwambia mchawi, kuangalia mchawi hayupo. Kumbe mchawi wakati Mungu alishuka, malaika alishuka. Ule malaika alikuja na mwanga mkuu. Ule mchawi hakuvumilia. Bali tupa huko.
Tupo mbali.
Malaika akaniuliza, nimeshuka juu yako, niambie kinachotokea.
Amina.
Nikamwambia mchawi. Akaniambia panguza machozi. Akanipa neno yenye sasa maisha yangu. Akaniambia hivi, aseme wakati muda huu uligonga kwa mlango wa mbingu hivi, Mungu alisikia unafanya kwa mlango wa mbingu hivi. Mungu akaniita, fulani, mwenzako amegonga kwenye mlango hapa, shuka duniani nenda muokoe. Mwenzako yuko mshida, nenda muokoe. Asa na mimi ndio maana nimeshuka haraka nije nikuokoe. Niligonga mlango gani? Nilipiga honi gani? Nilimwambia Mungu kumbuka. Sasa uliza mwenzako, utakumbusha Mungu nini wewe? Wewe utakumbusha Mungu nini? Usiseme tu umekuwa sana, umekuwa baba wala umekuwa mama, ndio tatizo zinaishi. Mimi nilizaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Nikalogwa, niko nzalo tatu. Nililogwa, mtoto wa kwanza alikuwa amefariki. Mtoto wa pili, mtoto wa tatu walikuwa wanatembea. Mmoja alikuwa anatembea, mwingine alikuwa na miezi 3 na mwingine alikuwa na miaka 2 na miezi kama 8 hivi. Nikaanza vimba tumbo na miguu, watoto wawili wapo. Mimi nawaza ndafariki ndawaacha. Niko na vimba tumbo na vimba tumbo na vimba tumbo. Masasi nalia, vita vipo. Tunaamka asubuhi, watu wanaanza ubasha uwa watu huko. Huko nina katoto, kuangalia mtoto yuko mikononi, mtoto roho ishaenda. Ashakata roho, lakini angali na kamoto huko. Wakaniambia tuzike hivyo hivyo, tukimbie. Juu hapa tutasha tunatupa maiti njiani. Mtoto angali nafariki, angali na kajoto. Wewe unachezaka hujaona giza. Mungu atusamehe. Wakazika huyo. Nikasema ndabakiana na huyu mmoja wa miaka 2 na miezi mingapi. Naye wakaloga, akaanza vimba miguu, mtoto akaanza vimba naye akaloga, mtoto akafariki. Nikasema asante Yesu, na mimi ndaenda, ndakuta watoto. Nikafurahia kifo. Tumbo kaendelea kuvimba, niko nafurahia kifo. Tumbo kaendelea kuvimba, tumbo hakuishia kuvimba. Ilivimba, maji ilikuwa mtumbo mengi, ikachukua kizazi wakasukuma nje. Njia choo kubwa na choo ndogo kukatuka nyama, choo ndogo nyama, Kubwa nyama vinatoka vya mtumbo vinatoka munjia. Juu maji ilivimba na ile nyama ya uchawi na machawi ziko mingi mtumbo zangu, vikabidi vya mtumbo vitoke nje munjia za choo. Nikafunga njia nisipate choo, nisipate choo, nisipate njia yoyote, nisipumue. Nikabaki nikihangaika mwaka mzima. Nikawa mzee. Baba yangu mwenyewe alituzaa amekufa miaka iliyopita, alikufa na miaka 100. Njoo alikuwa akiwa mkubwa. Mimi alikuwa amenizaa mtumbo yake na watoto 9, watoto 10. Mimi ni mtoto wa 8. Mimi mtoto wa 8. Bakiona baba ananiamsha na nilalisha, wanaanza ambia baba ako kama mama yako kamezeeka sana. Wanaambia baba yangu mimi ni mama yake. Naambiaka wanawake, mnajikwatua, mnajiremba, hamjajua. Hayo mambo mnabandika bandika kichwani ya mashetani, mtayaona. Si hamtaki kuambiwa? Mkiambiwa nasema nitakuwa mzee. Nitakuwa mshamba. Hivi mimi niko mshamba? Hivi nani anapendeza kama mimi hapa?
Hakuna. Changua mama.
Kweli kweli. Hivi kweli niko mshamba?
Huko kama malaika.
Wakisimama hivi wasema mleta wenyewe wako vizuri, sitakuwa na mimi wao. Wewe ushaka abudu shetani. Unampa nafasi, mavilemba vyako, mamikufu yako, masikio unatoboa, haujui unatobolea ni kama mtumwa, kama uko mchumba, haujielewi. Ungekuwa unajielewa, haungekuwa unafanya vitu. Mimi siambiake watu waache, naambiaka muendelee. Si Biblia inasema mdhulumu, wa kudhulumu azidi kudhulumu, na wa mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Wewe endelea, lakini utakipata. Mimi nikwambia nilipelekwa kuzimu, mimi na maono mengi nilipelekwa. Bakaniambia acha tukupeleke, wenyewe wana misuko kwenyewe wanaishi. Nikafika kuzimu nikakutana na wale wamama wanaosuka wote, vichwa walivifungia kwenye miti, wako hivyo wanaliaka tu. Vichwa na vile vinywele wamevifungia kwenye miti, wanalia tu wako hivi. Akaniambia ndio kwenye wanapelekwa hao. Sasa ndio maana mimi maisha yangu naomba Mungu, hao wamama wote watapotea. Wewe Mungu ni mwongo? Sio wanapiga watu. Akisuka kichwa kiume ili akome. Ndio maana wanakuambia hivi, wanaume wataenda mbinguni na miguu, hawana mambo mengi. Mnanielewa? Mwanamke akisema naokoka naacha dhambi na naacha. Kuko kingine. Lakini mwanamke analeta vya shetani na ongeza. Ongeza. Mimi walikuwa wanaanza niambia niko mzee, nimemzaa baba yangu. Uniambie kabla 2000 ndo tumbo yangu ilipasuka. Nikawa mzee na leo sasa niko mzee wapi? Kabla ya 2000 wanaanza niambia niko mzee na mzaa baba yangu. Kwa sababu niliumwa sana, mwili kaisha, hii ngozi kaisha, nikabaki mifupa tu. Ukiniangalia wanasema huyu ni nani? Wanalogaka kweli, wakaloga naka kazehe. Hiyo ndio mwili. Ndio maana mimi nikasemaka siku moja nywele zangu zilikuwa zinakuwa na nywele nyingi. Nikazifunga, nikachukua kamba tu hivi kitambaa nikafunga hivi. Zikae pamoja hivi. Mungu akaniambia, Rachel, akili yako imeenda wapi? Nini hiyo? Nikasema nazifunga tu hapa sisuke. Ananiambia toa na hako, shetani huko anakuchongea. Ashasema angalia Rachel naye. Toa! Sasa nikasema Mungu, mbona wale wengine hao unawaweka wapi? Asema wewe acha wale ndadili nao. Ndabebana nao. Ndakwambia Mungu wangu, sisi wanawake hatujui tutaenda wapi. Ukiacha kusuka utakuwa mrembo. Ukiacha kuvala hereni na kuvala sheneti hautakuwa mrembo. Mungu wangu, tutakuwa wapi? Wa mama tunaenda wapi? Ndio jaribu tu hii. Ujiombee, umwambie Mungu, nirehemu, niongoze njia. Nataka tuende paradisoni. Mungu afanye je? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu mmoja akaniambia hivi, Mama Rachel, na wewe utaenda mbinguni, Kuoko na ubiri, wahubiri mwanamke wanasema sisemi kanisani. Na mimi nikamwambia hivi, sawa, unachokisema ni kweli, lakini huyo Petro alisema, huyo Paulo alisema jambo katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake wa 3, akasema tufanye tuhubiri. Isome hiyo neno. Akasema wale waliambia wanyamaze kanisani walikuwa wanafanya fujo, wanawake walikuwa wakosa adabu.
Korinto wa kwanza 11 wa 3.
11 mstari wake wa ngapi? Wa 3. Inasema nini?
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo,
Kichwa cha kila mwanaume ni Kristo,
na kichwa cha mwanamke ni mwanaume,
kichwa cha mwanamke ni mume wake, ndio kichwa chako.
na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Kichwa cha Kristo ni Mungu. Twende.
Kila mwanaume asalipo
Kila mwanaume anaposali wala anapohutubu
au anapotubu, naye amefunikwa kichwa,
akiwa amefunika kichwa,
yuaibisha kichwa chake.
anaaibisha kichwa chake.
Bali kila mwanamke asalipo au anapotubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake,
Mwanamke anaposali wala anapohutubu bila kufunikwa kichwa, anaaibisha kichwa.
kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Aliyenyolewa. Nikamwambia huyo kijana, mimi naruhusiwa kufanya je? Kuhubiri kila mwanamke anapohutubu ama kusali afanye je? Afunike kichwa. Nikamwambia naruhusiwa kuhubiri nifunike nini? Kichwa. Naruhusiwa kuomba nifunike kichwa. Lakini wanawake wengine nao hawajui na kufunika vichwa. Na kanisani wanakuja kuja kuomba na kuimba hawafuniki vichwa. Hivi maandiko yanaposhuka wewe unayaona ya kawaida, lakini tunayahubiri tu. Hii ndio maandiko. Mimi mama nikihubiri nifunike kichwa changu.
Na unaenda na maandiko.
Wewe baba usifunike, ukae hivyo hivyo.
Amina.
Sasa wamama na wababa vichwa vinafanana, hawafuniki vichwa. Si ndio Biblia inasema utakatifu, tembea na utakatifu wako.
Ndio.
Njoo ombe, njoo imbe, funika kichwa. Fika nje, toa kitambaa. Lakini kanisani funika juu, unakuja kuomba. Wanasema mwanamke ni mfano wa malaika. Wanawake tunakuwa warembo sana. Tunapofunika kichwa tunakuwa mfano wa nani? Wa malaika. Mwanaume ni mfano wa Mungu. Ninyi mnafanana Kristo. Si ndio Biblia imesema? Kichwa cha mwanaume ni Yesu. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Amuone kama nyinyi wanaume mko vizuri. Amen. Na kichwa cha mwanamke ni mume wake. Sasa ndio nasemaka hivi, mwanamke aliyeolewa na mwanamume mpagani anakuwa na shida. Kile kichwa kilikutawala ni kipagani. Sasa kitakupeleka wapi? Twende tunywe pombe. Hapana, mume wangu sitaenda. Mimi ni kichwa. Twende. Kuna shida. Unanielewa? Ninyi hamjaolewa, muombe Mungu nipe mwanaume aliyeokoka. Kwa sababu kichwa kikikutawala kiliokoka, mnaenda vizuri. Twende kanisani, tunaenda kanisani. Lakini mwenye hajaokoka atakupeleka pabaya. Mungu atusaidie.
Amen.
Hiyo maujumbe Mungu akaniambia uonye kanisa. Tena akanipa nani? Angalisho. Angalisho si mnaielewa?
Angalizo.
Akaniambia hivyo, ukienda makanisani usiposema ukweli, mimi na wewe tunabebana. Ukienda kanisani usielewe tumikono twako unaenda omba pesa. Juu mhubiri wa kuomba pesa asemaki ukweli. Mhubiri wa kulenga pesa asemaki Akaniambia huo unahubiri mikono yako unaweka.
Kweli.
Unaona Bwana Yesu asifiwe, mikono ikiwa nyuma. Lakini usiwe na uhubiri mikono natega mbele. Nikamwambia kutega mbele, akaniambia kwani unaomba omba. Juu utafika kanisani maandiko yenyewe ungesomea watu waonye, unaanza kuepesha kusudi wasikasirike wakubariki. Akaniambia nitakubariki mwenyewe. Amen.
Akanigeukia akaniambia hivi, waambie mabishop na wachungaji wao wanasema ukweli makanisani.
Amina.
Akaniambia angalia kitakachotokea. Nikafunuliwa, nikaona wachungaji wa makanisa na wachungaji na hao wachungaji wa makanisa madogo madogo wote. Mtikisi hapo katibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katibu, angalia hii ni mahubiri yenu haya. Mungu ananiambia niwaambie. Akaniambia wachungaji wanaoongoza makanisa na wale wakubwa wote wa makanisani. Akaniambia hivi, kwa sababu hawasemi ukweli makanisani, siku hiyo ya hukumu nitawahukumu.
Ndio.
Nikasema kwa nini? Akaniambia hivi, makanisa mengi hawaambii kanisa ukweli, kuwaonya ukweli. Akanionyesha mpaka nikaona wachungaji wanasimama mbele ya kiti cha enzi. Na mbele ya kiti cha enzi kila mchungaji anaulizwa, huyu alipoteaje? Huyu alipoteaje? Nikaona kila mchungaji anapana ripoti akisema mimi sijui. Akamwambia wewe, kwa nini haukusema ukweli makanisani? Akaniambia nenda waambie wachungaji wangu, wao wanaongea ukweli. Kama mnasikia mchungaji anasema, mumsikilize. Kuna mtu atasema kwa nini wanasema kama uwe mama mchungaji nabii una ujumbe, sema tu. Watu mimi naambiaga watu, wewe kasirika, hauna mbingu ya kunibeba. Wewe kasirika, hautanilisha. Na leo kama unanibariki, utanibariki kila siku. Sasa kwa nini nisiseme Mungu wangu ili Mungu apate mtoto wake wa kwenda mbinguni? Unaona haya maneno yote yameanguka humu. Hayako ya watu wote, kuna mwenye nayo. Unaweza kama watu wote, kuna mtu hapa amesikia hilo ni langu, ndalifanyia kazi. Kuna mwingine yeye anapita tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninasemaka mifano yenyewe mimi naona live. Mmesikia kidogo nimewagusia habari za hivi vitu ya kichwani. Mmesikia kidogo. Nikwambie kidogo ndio unielewe ninachokiongea. Kama ungali na hivyo vitu usivitoe, lakini endelea kuomba Mungu akupe roho ya kuja kuviacha. Sawa? Endelea kuomba Mungu akupe nafsi uje uviache. Sikia nikwambie. Mama mmoja ametoka, nilikuwa mkoa mwingine naye mkoa mwingine. Akaambiwa kama kuna mama anaweza kukuombea ukapata mtoto. Alikuwa na miaka 4 hapati mtoto. Huyo mama akasafiri mpaka kwangu. Akaja kwangu nikamkaribisha. Akaniambia nakuja kuombea. Mwambie mwenzako si muda wa kusinzia huu. Angalia karibu yako kama kuna mtu anafunga macho.
Sio muda wa kusinzia.
Umwambie usimnyonyeshe shetani na Yesu anaongea. Huyo mtu nikamwambia, huyo dada akaja. Sauti kaniambia hivi, huyu dada amekuja. Alikuwa ameweka, amepaka hivi, amepaka hivi mikono, miguu yote amevaa, amevaa mikufu, amevaa kabisa. Ameweka nywele zake bandia, amebandika kweli. Nikamwambia dada, Mungu akaniambia umwambie huyu arudi kwanza nyumbani. Atoe hivyo arudi umuombee. Ukimuombea sitakusikia. Nikasema kwa nini? Aseme Mungu, shetani unapokuwa unaomba shetani anasema angalia Rachel anaombea ule mtu wangu. Sasa mimi nashindwa kujibu, mwambie atoe. Nikamwambia nenda nyumbani utoe hivyo vyote uje nikuombee. Akaenda nyumbani akatoa kila kitu, akatoa akafungua, akaja tu kawaida tu. Nikaanza omba, nafunga macho, akaniambia vile alivyovitoa, vile alitoa kwenye mwili wake aliviacha ndani. Nikimpa mtoto atarudilia kuvivaa. Mwambie aende avichome, mimi Mungu nione vinalungua. Nikamwambia vyenyewe ulitoa uliviacha ndani au kuvitupa? Hapana, niliweka tu ndani. Ananiambia hivi, mbele nikuombea, nenda uchome, Mungu aone vinalungua. Akarudi tena, akaenda akachoma, nikalungua. Akasema nimelunguza vyote. Nikamwambia sawa, tuombe. Tukaanza omba, tukaanza omba. Tulikuwa mimi na kijana wangu mmoja wa kiroho. Tukapiga fire, tukaomba, tukajimimina kabisa. Tukaingia rohoni. Kijana wangu akaniambia hivi, mama, niliona kuna nani ya kupitisha maji. Si wanaweka bomba. Si wanaweka ile nani ya kuingiza maji ipande. Wakaniambia ile tio naone inaharibika. Tukaomba, tukasema tio ni nini Mungu? Mungu tusaidie. Mungu akasema Huyu mwanamume wake ule mshipa ya uzazi iliharibiwa na wachawi. Tukafungua macho. Tukamwambia we mume wako yuko je? Mume wako mshipa wake wa uzazi hauwezi kazaa. Aseme ndio. Alienda kwa dokta, dokta akamwambia hawezi kazaa. Mume wangu hawezi kupata mtoto. Ah, sawa. Tukapiga fwale, tukamwambia mwite mume wako. Mume wangu yuko kazini. Na wamruhusu. Tukamwambia hawezi mruhusu Jumapili. Akafika Jumatatu. Ndio. Mume wake akafunga safari akafika. Tukaomba, tunaanza kuombea yule mwanaume ile mishipa ya uzazi yenyewe aliharibu ili mke wake apate mimba. Omba, omba. Mungu akasema nimesikia. Nikamwambia Mungu usidanganye. Wewe udanganyaki. Usiniambie mtu aishatoa vyake vyote vya kichwa, ametoa vitu vyake kisha tena utuaibishe hapa. Siku gani utatenda? Ndatenda. Wewe niambie saa ngapi? Wewe niambie siku gani? Hapana mtu tumsumbue, anza tuchafue. Wewe niambie siku gani? Aseme kaniko mbali. Nikasema ndio mimi sijasema kama uko mbali. Sasa wewe usiende tena vile mahali yako naambia kama mtu ndakubariki mwake napita. Wewe tuambie. Aseme mimi nitafanya. Akanipeleka akaniambia hivi, angalia tuchungu tuchungu. Nikaona tuchungu tuchungu tule twa waganga wa kienyeji tu twa udongo. Aseme ningali ndapasua pasua utu mtuvunje vunje ndio apate mtoto. Nikasema anza kuvunja tu, usisubirie. Kisha tunaomba tena wiki ijayo. Mwanamke anarudi, mwanamume tunaenda mlimani. Tukasema tutaomba nyumbani, tunaenda kwenye mlima. Tukafika porini tukasimama, tukaanza omba. Mungu akaruhusu mvua ikaanza nyesha. Mvua ikaanza nyesha, tulikuwa watu 5. Tunapigwa na mvua. Nikamwambia yule baba, hivi wewe unazoea mvua? Wewe ungeenda nyumbani. Akaniambia mama, wewe mwenyewe uko na dondo, unaloana juu yetu. Mimi ndio niende? Nikasema acha niloane Mungu aone. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia yule kijana wangu nabii, nenda umguse. Akaniambia hivi, Mungu ananiambia hii mvua ananyesha ndio namponya huyu baba apate kuzaa. Mpaka tulowane mvua tuishi. Ikaanza nyesha saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mvua ikakata. Mvua inakata, tunaambia baba nenda kazini, tunakuruhusu nenda, panda gari uende kwa mikoa yenu. Akaondoka kaenda. Tukabaki na mke wake siku mbili, naye tukamruhusu kaenda. Wakabeba mimba wakazaa, wakabeba mimba wakazaa mtoto. Manazaa mtoto, mtoto anafikisha miezi siku 3, mtoto anafariki. Nikamwambia we Mungu wewe unanichangaza. Ule mtoto anifariki. Mungu akaniambia sijakuvuruga na sijakukoroga na sijakutenda vibaya. Wenyewe wametenda. Nikamwambia we dada, umefanya tena nini? Umeenda kuchukua mingorongoro yako umeweka tena kwenye kichwa. Huyo mtoto amefariki. Asema Mungu anisamehe. Sijui kosa gani. Mungu akaniambia ndaleta wengine watoto. Anabeba ingine mimba akazala mtoto. Hivyo amebeba tena ingine anazaa mtoto wa kiume. Sasa ninapokuambia kama hivyo unavyoviweka vinazuia maombi, unaona kama nimekudanganya. Ndiyo wanakuombea mtandaoni, wale wachungaji wenye mitandaoni wanaomba vinafanyika. Sawa, lakini mimi nakupa mambo ya siri ya rohoni. Yenyewe wengine wanaogopa kukuambia. Mimi nilikwambia ni kanisa langu. Inabidi nilione vizuri. Wao upigwa pasuke na kuzike, mimi nasema tu. Amen. Ili watu wapone. Kwa nini wanawake wanaonyeshwa vitenge viko wako wazi? Hawaoni kama hapo kuna shida? Kwa nini muonekane hii kanisa hapa? Muonekane mmefungia vitenge huku kote kuko wazi, wanaume mkija kanisani wanawaona hivi. Hivi mnaweza mmevaa, mvae. Kiroho mvaa. Kwa nini? Ni haya haya mnajiingiza ingiza. Mtu muache. Ukizisikia roho yako sema mimi ndaviacha. Usiulize mwenzako. Ukisikia wewe unafanyaka vitu hivi, unavifanyaka unasikia vinakukosesha amani, acha. Amen. Ujumbe wa kumtumikia Mungu tunaumalizia pale, si ndio? Tunabaki na ujumbe wa kunini? Wa kutoa. Si ndio tunabaki? Muda huu tunataka tubaki na wamama tuwaonyeshe dondo. Kisha tuje tuanzie kwa ujumbe wa kutoa na tushuhudie pamoja na wengine. Lakini ujumbe wa kutoa, mimi sitasoma verse, lakini nasema maneno mawili ya ujumbe wa kutoa ili wewe uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaoneshwa maono ili nifunge na ili nitakuja kuanzia hapo. Mungu akanipeleka makanisani. Akaniambia angalia makanisani, nikayaona. Akaniambia angalia washirika, nikawaona.
Akaona ingia, nikaingia. Nikaona bachungaji wako, bakatibu wako wanatangaza tutatoa, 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 tutatoa. Wanatangaza. Walipotangaza tutatoa, wakisema tutoe, ninaona mama, nilikuwa namuona mama anatoka, hiyo ni kanisa zote duniani. Sikujua na kanisa gani. Akaniambia nenda makanisani useme hiki kitu, lakini nakuonyesha kwa ujumla. Nikaona mama anapokuja kutoa, mama anatoka huko anakuja anatoa. Akileta kitu kyake akitoa hivi, mbingu nao wanachukua tofali. Yes, ametoa hapa duniani. Mbingu nao wanachukua tofali wanamjengea. Akitoa duniani, mbingu wanachukua tofali wanamjengea. Amen. Akitoa mbingu wanachukua tofali wanamjengea. Maana anatoa duniani, mbingu wanajenga. Nikaona nyumba ya yule Mkristo inakuwa kubwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia huyu mshirika, kama kuna mtu analala karibu yako, mtingize tu asikie neno. Sasa nataka nimalizie kwa hili na ndio nitakuja kuanzia. Akaniambia huyu mshirika yupo duniani, lakini mbinguni ameisha kuwa tajiri. Nyumba yake imejaa, akifariki leo ana makao. Nikasema vizuri. Kisha kaza akaniambia hivi, hii nyumba hii huyu mtu ataibomoa kwa mdomo wake. Hii nyumba ameisha jenga mbinguni, hii mdomo itabomoa tena nyumba yake. Nikaogopa. Nikasema je tu, aseme subiri uone. Ngoja nikasubiria nione. Nikaona wanatangaza mtoe. Ule mtu akakuta anasema tutoe. Kila siku tunatoaka. Vyenye tunatoaka vinaenda wapi? Sana sema vile banabomoa. Mtoe, mtoe sana. Kila siku tunatoaka. Vyenye tunatoaka vinaenda wapi? Banabomoa. Banasema mtoe, mtoe hivi. Akasema neno la mwisho, kila siku tunatoaka, vyenye tunatoaka si wachungaji ndio wanakulaka. Kisha wanatuambia tutoe, tutoe. Wakabomoa vyote, hapa kukabaki zero. Akanambia huyu tunamwandika kifo leo anatupwa jehanamu. Hana makao. Nitakuja kuanzia kwa hiyo neno tukianza. Hapo ndio nimeishia. Mnanielewa? Hapo nimeishia kwa nini? Kwa utoaji maono ya Mungu anaongea na kanisa lake. Tunataka tuombe msamaha. Tuombe nini? Msamaha. Kwa nini Mungu anaonyesha mko vifua wazi? Kwa nini Mungu anasema Tanzania nyinyi mna matatizo? Tuombe nini? Msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una mdomo wa kuongea ongea, kuna mtu anafanyaka kitu uisha bariki. Tena anaanza sema, mimi nimebariki. Ndugu mimi mnaniachilia. Ukishatenda mema ubariki. Hapana kusema mmeniachilia. Ukisema vile Mungu anabomoa. Sababu umesema sema tena. Wewe unatenda basi fike, bafike. Tunafagia kanisani, walitutia kwenye mzao tulikuwa watano. Mimi mwenyewe nimefika, wamefanya vizuri. Acha kusema wewe umefanya, Mungu amekuona, baraka zako umebeba. Acha kuongea. Mungu atuhurumie sana. Amen. Tunataka tuombe Mungu msamaha. Ili Mungu afanye nini? Asamee maisha yako. Sema uongo, kutokutubu, kumwibia Mungu 1 ya 10, kutokutumikia Mungu. Asema aliyejua mapenzi ya Mungu atapigwa sana. Uangalie huduma yako, je, Mungu alikuita kweli? Huduma zingine nishalalisha, nishakabaki na huduma moja tu. Leo ufanye uamuzi. Na ingine na waonya wanaovala masuruali, wanaopenda vitu vya maridadi. Uanze kuambia nipe moyo wa kuacha hivi vitu. Uanze kuwa naomba Mungu, unaweka unaomba. Mungu atakuja kupa roho ya kuviacha. Amen. Tunaelewana? Basi kwa kuomba msamaha, tuna muda wa kuimba, juu muda wetu unakimbia. Kama unasikia kuombewa msamaha, unaweza kusogelea mchungaji aombe msamaha. Wanaume wanatoka na watoto, tunawabaki na wamama na mabinti wa miaka 18, 16 waone donda. Karibu kama unasikia kutubu, sogelea wakuombee msamaha, mwambie Mungu nihurumie. Mchungaji wetu anaweza kasimama aombe msamaha kwa watu wake. Unajua ni wapi kwenye umekosea, unajua ni wapi umepengama, Unajua huduma gani ililala ndani yako yenye haifanyiki, yenye haukuifanyia kazi. Punguza kidogo baba. Wewe zima tu baba yangu. Hawa baache hao kwenye mitandao yao na manyimbo zao. Wewe unajua wapi nilikosea Mungu wangu? Huduma gani yenye sitimizi? Utoaji natoa je? Maisha yangu yako je mbele za Mungu? Unaangalia wapi ulikwama? Nilikwama kwenye uzinzi, nilikwama kwenye kutetana, nilikwama kwenye uongo, nilikwama kwenye moja ya kumi, kikumi sitoi vizuri, sadaka sileti, huduma ya kanisani, uimbaji naimba tu, huduma zingine ziko wapi? Mimi ni mhubiri, niko siku gani? Niko mchungaji wa nyimbo, niko siku ngapi? Wanasema aliyejua kufanya mapenzi ya Mungu akashindwa kuyafanya atapigwa sana, na yule mwenye hakujua atapigwa kidogo, lakini naye atapigwa tu. Kumbe ndio maana mimi na mimi najiombea, wewe na wewe unajiombea, kila mtu ajiombee. Mimi hapa najiombea tu, hili neno linanionya, linakuonya na wewe. Tuangalie, kwa sababu ule baba anasema hivi, niko na wandugu zangu watano duniani, nenda wahubirie watubu, wasije wakanikuta hapa. Weka hiyo kichwani. Mufu analia, mtume Ibrahimu, mtume Lazaro aende. Nina wandugu zangu watano, awahubirie wasije wakanikuta hapa. Hilo neno lisitokake kichwani mwako. Jua kuna kufa na kuna nyuma ya kufa kuna hukumu. Hiyo kutembea barabarani ukiwaza siku ndafariki ndaenda wapi? Jehanamu kwa Mungu nisaidie. Najua sitaishi miaka mingi. Mtu anapoishi duniani nakuwa nawaza nilikuwa na babu ashafariki, nilikuwa na baba mdogo ameenda, nilikuwa na baba yangu ameenda, maana mimi ndaondoka, nisaidie, ndaenda je? Ndakuwa wapi? Ndakuwa mbinguni ama ndakuwa kwa shetani? Hii iwe maombi yako ndio yenyewe mimi ilinisaidia kama maisha yangu. Nikamuwaka ningali mtoto mpaka namna niliolewaka mpaka nikaumwa hivi, niliumwa, mume alioa, ana watoto na mke mwingine, sijali, najali mbingu yangu. Na kama na wao utajua utakuwa unaishi kutegemea watu, utapoteza. Kama utakuwa unajali wa ndugu yako hawakuoni, Mungu anakuona. Angalia Mungu. Asema naye mtegemea Mungu. Ni mtu uliyepandwa karibu na maji. Acha kuangalia wandugu waliokuacha. Ukiwa na Mungu wewe ni wa thamani. Acha huzuni, acha kufadhaika. Mafadhaiko anatuma mtu hataenda mbinguni. Kuwaza sana mimi maisha yangu yameharibika. Hakuna maisha yaharibisha maisha yako. Unayaharibu mwenyewe. Ukifanya uamuzi mwenyewe maisha yanaenda. Ukiacha utaishi hivyo hivyo. Baba yangu karibu. Karibu baba.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sema kwa ujasiri, sema mbele ya Mungu wako kwa ujasiri, mwambie kwa ujasiri, kwa moyo wako wote. Baba, katika jina la Yesu, naja mbele yako Mungu wangu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa uelewa mkubwa, katika jina la Yesu natubu uovu wangu. Bwana Yesu nisamehe ule nao ujua na ule nisio ujua. Ee Yesu, ee Yesu, uliyekufa msalabani ukaumia kwa ajili ya maovu yangu, na hata sasa nimeendelea kukuumiza. Yesu Kristo, Yesu Kristo, nisamehe, nisamehe, natubu mbele yako Bwana Yesu, ninyoshee mkono wako wa msamaha, nipokee katika jina la Yesu. Futa makosa yangu ambayo nimeyafanya mengi, hata ulikuwa umeacha kunitazama ukaniacha niende zangu peke yangu. Yesu, narudi kwako Bwana Yesu, unisamehe, unitakase katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kunitakasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Mtukuze Mungu, mwambie Mungu sasa wewe mwenyewe kwa sauti yako. Hebu pasie Mungu sauti, omba sasa, omba, omba, omba kwa ujasiri. Bwana Yesu, tunakushukuru, umesema nasi kwa ajili ya kanisa lako, kanisa la Tanzania. O Mfalme, katika kipande hiki cha kanisa la Usagara, Bwana tumesikia, Bwana tuhurumie, Bwana tusamehe, tutakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Uliumia Yesu kusikiliza maumivu, uliteseka Yesu kusikiliza mateso. Yesu Kristo ukalia hata pale msalabani, Eloi Eloi sabakthani, ukisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu Kristo, wenda tumeendelea kukuumiza baada ya kukujua wewe, baada ya kukufahamu wewe, baada ya kutujaza Roho Mtakatifu, tumemhuzunisha Roho Mtakatifu ndani yetu, tumemhuzunisha Roho Mtakatifu, na wakati mwingine ametuacha, tumekuwa peke yetu. Ndio maana tunatembea tukiwa gizani. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tuhurumie, tusamehe, turudishie mvua yetu, turudishie masika ya Roho Mtakatifu, turudishie mvua ya Roho Mtakatifu, tujaze, nijaze upya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu, maana umetubu, maana Yesu amekusamehe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tujaze upya, tujaze na nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika kusanyiko hili takatifu, katika jina la Yesu. Baada ya msamaha Yesu, naona kama kusanyiko takatifu, shusha neema yako katika jina la Yesu. Walio dhaifu waponywe, walio wagonjwa wafunguliwe, walio na nguvu za giza zikawachie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu ukawake ndani yetu, moto wa Roho Mtakatifu ukajae ndani ya kila moja katika jina la Yesu. Uwe ni ufunguo mpya katika jina la Yesu, uwe ni ukurasa mpya wa maisha yetu ya kuishi katika jina la Yesu. Uwe ni ukurasa mpya wa kukutumikia Yesu Kristo, ukitufahamisha na kutujulisha huduma zetu. Rikaboshaka rikalabakoshaka ribabobosaka raboshaka rikaboshaka ndarabakoshaka rikarabakoshakanda rikarabakashaka. Yesu, nipe moyo mkuu, nipe moyo mkuu Yesu Kristo, moyo mkuu wa kuvumilia, moyo mkuu wa kustahimili, moyo mkuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikarabakoshakarabo ribabosakarabosa rikaboshakarabakanda. Niondolee moyo wa kutetemeka ninapokutana na majaribu, niondolee moyo wa woga katika jina la Yesu, maana hatujapokea roho wa hofu wala waoga, bali roho wa nguvu. Yesu, shuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Rikaboshaka, ukajazwe upya, ukanene upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikaboshaka ribaboshakarabaka, ujaze upya, ujaze upya, ujaze upya katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea. Urikarabakushaka.
Jina la Yesu, fufua Yesu, katika jina la Yesu, fufua huduma, fufua karama, fufua Yesu Kristo katika jina la Yesu. Urikarabakushaka, urikarabakushakarabaku, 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 urikarabakushaka, rikaboshakarabakusha, rikaboshakarabakushaka. Bwana nakurudishia kwa sababu ya toba. Bwana nakurudishia heshima yako kwa sababu ya toba. Bwana nakurudishia karama yako kwa sababu ya toba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu umeamaanisha, kwa sababu umemwelewa, kwa sababu umemaanisha. Kuna kitu kinashuka juu yako, kuna kipawa kinashuka juu yako, kuna huduma inashuka juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu tunakushukuru, Mungu tunakutukuza. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye haki. Sante Kristo kwa watu wako, sante kwa kuwatakasa, sante kwa kutusamehe Bwana, sante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe na utukuzwe Mfalme, katika jina la Yesu. Wakati tunarudi tuko tukiimba wimbo, tembea na Yesu, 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 tembea na Yesu. Amen. Endelea kufungua moyo wako. Yamebaki masaa machache. Jitahidi. Watu wa Mungu katika Biblia sema waliomba wakisema, Bwana usinipite, ukabaki kama ulivyo. Kubaki kama ulivyo katika siku za hatari ni kusogelea zile fimbo ambazo kwa mtu aliyejua mapenzi ya Bwana halafu asiyafanye nini? Kitu gani? Hakuna sababu. Umempokea Yesu Kristo, umempokea Roho Mtakatifu na mafunuo, kuelewa kila kitu, haki na kuongoza, Hata kama ni kwa mtoto, lakini ukiona unaongozwa kwenye uasi, unaacha, unakataa. Unaongozwa na neno la Mungu na sauti ya Mungu. Amen.
Amina.
Basi tutakuwa tumefikia mwisho mchana huu, kama mhubiri alivyosema, wamama wenye moyo lakini wa ujasiri, basi mtabaki baada.